Dozen Selection.
Okay, ni time poa sana kwenye DS Dozen Selection, nimeleta mchizi kichizi. Nipo na RICH MAVOKO, Billionaire Kid, inakuwaje?
Kama kaka ile ile.
Shwari. Eh bana, kutoka Pilipili Music Mania, mambo yanazidi kuwa mengi sana. 2020 imekuwaje kwako?
Sio nzuri, sio mbaya. Ni mwaka ambao ulikuwa na vitu vingi, sio kwangu tu, kwa mtu yoyote ambaye anafanya biashara.
Okay.
Issue ya corona imetuchanganya na vitu vingine vingi vingi mingi hapa kati, mauchaguzi. Kwa hiyo nimekuwa ni mwaka ambao kidogo uko tough, lazima uwe strong.
Okay.
Kuelewa kwamba unachokipanga kinaweza kisiwe kama kile ambacho unakitarajia. Mungu anapanga vitu vyake.
Okay.
So far tuko sawa, wazima, tuna afya, bado tunazidi kusogeza gurudumu.
Okay.
Yeah.
Okay, sema tuachane na ile kauli ya kwamba eti kila mwaka ukianza sema mwaka wangu bwana huu.
Mwaka wako wa nini bwana?
Wa mafanikio. Kila mtu akiwa mwaka unaanza upya anakuambia bana huu mwaka lazima natoboa.
Mafanikio kama surprise tu bro. Yaani haiwagi mtu anajua eti mafanikio yake ni kesho kutwa, ni kama surprise tu.
Okay.
Kila mwaka ni mzuri kwa mtu.
Okay. Sawa, imekuwa poa sana, tumesikia mini tape yako, video zinazidi kutoka sasa hivi. Alafu tulipani kufanya nini mwaka huu ambacho umeona kama kimefeli?
Mini tape tu tulipani vitu vingi, vingi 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 kuvifanya, lakini muda sasa unakuwa unatuacha tena tunaenda kwenye full tape.
Okay.
Kwa vitu vingi ambavyo hatujafanya kwenye mini tape, nafikiri full tape itatupa uwanja mpana sana sana sana. Nafikiri hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu pia. Sisi tumepanga hivi lakini kawa tofauti. Mini tape kulikuwa kuna tour na vitu vingi ambavyo tulikuwa tumevipanga hapa da kufanya show kubwa, na kuna mambo mengi hata nikielezea mtu mwingine anaweza akasema anajitetea. Kwa hiyo sisi tuombe tu, tuseme tu kwamba vitu vingi hatukuvifanya kwa sababu ya muda.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo mwakani inshallah.
Okay, sawa. Unaamini kwamba hata ukikaa kimya kwa miezi kadhaa hivi, yani hata miaka miwili hivi, Rich bado nafasi yake iko pale pale?
Kwa sababu hamna RICH MAVOKO wawili yani. Iko mmoja tu, kwa hiyo yani kujipa pressure ni wewe mwenyewe tu kujikondesha.
Okay.
Yeah.
Kwa level ambazo sasa hivi upo, ukisikia sasa hivi kuna media ambayo haitaki na haipigi kabisa ngoma za Mavoko, Mavoko anachukua hatua gani?
No. Nafikiri mimi hata nikiona media ipigi ngoma zangu au nikisema sio mtu fulani hachezi ngoma zangu au kila kitu changu hakifanyi, inawezekana pia kuna watu wengine pia anawasogeza maybe, au kuna watu wengine pia wanatakiwa tupate nafasi. Sisi tumekuwa na muda mrefu nafikiri. So far mimi natakiwa nifanye vitu vingine, maybe yeye hiyo media inaona hivyo, au bwana sasa hivi tushampiga sana tumpige mtu mwingine.
Okay.
Mimi siwezi kuchukua hatua yoyote kakaangu, nikwambie tu, siwezi kuchukua hatua yoyote, na nitachukulia tu kama ni sehemu ya challenge tu ambazo nakutana nazo.
Okay.
Yeah.
Sawa, mimi natamani nifahamu pia kuhusiana na huu mchongo. Nafasi ya Billionaire Kid kwenye Pilipili Music Mania iko wapi?
Billionaire Kid ndo huyo RICH MAVOKO.
Okay.
Ndio maana hatujasema Billionaire Kids, wale ni kid. Ndo huyo RICH MAVOKO. Nafasi yake yeye ndo anasimama kama kichwa, ambao partner wake ni PMM.
Okay.
Umeshanielewa sasa? Kwa still bado tu mimi niko chini ya Billionaire Kid.
Okay.
Yeah.
Ndio plani zikoje Billionaire Kid? Kwa sababu na kipindi tulisikia kuna wasanii ambao watasainiwa hapo katikati, lakini ikawa imekaa kimya.
Masuala ya wasanii sitaki kukuficha kakaangu. Tulikuwa tunatamani kufanya hivyo before hata kuingia na PMM. So mikataba PMM pia itanifanya niwe busy na kazi zao kiukweli, inabidi nikimbizane na PMM kazi zao, na kwa sababu mikataba inakuwa ina, wanasema inakuwa ina, kuna mapatano, si ndio?
Okay.
Kwa mapatano yao mimi kuna baadhi ya kazi nitavifanya, maybe album kadhaa zitatoka, na focusing yake ni kubwa sana kwa sababu hatuna muda mrefu kusema eti tukae eti tuanze kupumzika au kurelax. Kuna kazi nyingi ndani. Yaani mzigo tunaenda kupiga ni mkubwa. Kwa hiyo ninachoweza kusema kwamba nikianza kuchanganya na vitu vingine nitakuwa namdanganya tu mtoto wa watu. Kwa hata watu ambao niko nao au nafanya nao kitu ambao wao hawajatoka kwa Billionaire Kid, wanajua kipengele changu ni kumalizana na watu na vitu vingine kuendelea.
Okay.
Kwa sasa siwezi kusema eti nani atakuja au tuna msanii ndani, hatuwezi kuelezea hivyo vitu. Yeah.
Okay, sawa. Utofauti uko wapi kufanya kazi na Wahindi sasa hivi nafanya nao kazi, alafu pia kuna Wabongo ambao ushawahi kufanya nao muda mrefu pia. Vipi una enjoy nini sasa hivi kufanya kazi na PMM?
Wabongo, Wahindi, wote tu, wote kama mtu ana passion ya muziki, kila mtu anakuwa anasimamia kitu kwenye ukweli wake anapokiona. Kwa hiyo hamna kitu ambacho kinakuja kubadilika zaidi useme labda huku kulikuwa patamu kuliko kule au huku na huku. Watu wote wanafanya kazi na wote wana push. Na kwa ukubwa tu mimi naweza kusema ni kwamba PMM imekuwa sehemu nzuri kwa sababu ya maelewano yetu tulikuwa nayo.
Okay.
Ingekuwa maelewano hatuna, maana yake ningesema ni sehemu mbaya pia. Kwa hiyo hata sehemu ambayo nimepita na wabongo nilifanya nao kazi ilikuwa ni sehemu nzuri.
Shida ni uelewa tu. Shida tu mara nyingi mimi nasemaga ni uelewa. So nimekutana na watu pia inawezekana wana uelewa tofauti.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi bana, kuna story pia nikutana nazo mtaani kwamba yani sasa hivi bana Mavoko amekuwa ni adimu sana kufanya collab na wasanii wenzie. Yaani hata kushirikishwa. Ukiachana ngoma zako sasa hivi umetoa EP, yani mini tape ambayo umemshirikisha AY peke yake, imekuwa ambacho yani sasa hivi kumsikia Mavoko yupo kwenye ngoma fulani kashirikishwa ni vigumu sana. Hii imekuwaje sasa hivi?
Sijashirikishwa sio kwa sababu eti ni ngumu. Ni tu kufuata zile, mtu kufuata tu taratibu za kwamba mimi na uongozi. Huwezi kunipigia mimi simu nikasema nika confirm kila kitu. Ukiacha tu kama mimi nasema labda na Billionaire Kid, mimi kama mimi. Kuna PMM, kuna managers, kuna management, unatakiwa mtu uongee nao, unapatana watu wana invest. Kwa mimi nikifanya maamuzi mimi kama mimi nitakuwa bado sipo kwenye misingi ya kibiashara pia kama makubaliano yangu na watu. Kwa hiyo hakuna ugumu, ila tu mtu akifuata tu taratibu, tunafanya nini, inakuaje, project tunaenda wapi, kuna nini na nini tutakifanya kwa ukubwa gani. Nafikiri inakuwa ni rahisi kabisa.
Okay.
Yeah.
Sawa, ukubwa wa jina la Rich Mavoko na maisha anayoishi ni sahihi kabisa?
Siwezagi kudefine mtu anataka uishi vipi. Yaani siwezagi kudefine mtu anaweza akasema wewe unataka uishi vipi. Mimi nitaishi kama navyoweza kuishi. Kila kitu nakipata. Yaani ukubwa wa mtu kusema maisha yako na anaendana na jina lako. Nachoweza kusema kama unaishi vizuri, unakula, unapata mahitaji yote, unaweza kwenda kufanya kitu chochote kwa muda wako, kwa time yako. Unaweza kulipa kodi, unaweza kuwapeleka watoto shule, unaweza kufanya chochote ambacho unaweza kukifanya au unachokitamani kukifanya. Maanake una maisha mazuri.
Okay.
Ndio mimi nachoweza kusema. Kwa hiyo mtu akisema, ukiniuliza swali kama hilo, naweza kusema so far mimi niko sawa tu. Kila kitu mahitaji yangu nayapata na naona kabisa sitaki kushindana na tembo, sije nikachanika msamba. Kwa hiyo mimi naona na deserve kwa nafasi yangu na ninachokipata. Sijawahi kufake, yeah.
Okay. Hizi story ambazo nasikia kwamba Rich Mavoko ana collab na Burna Boy iko ndani tu imetulia. Hebu tuthibitishie mzee wangu.
Mimi huwa sipendagi kuelezea vitu vyangu kabisa, hasa ambapo vinakuja. Kwa hiyo yani sipendi kusema na kitu gani na nani na kitatoka lini au kitakuwaje. Mimi napenda mashabiki zangu wawe sehemu ya kushuhudia pia, yani kwamba ndio imetoka, ndo nipo hivyo. Kwa hiyo nikisema hapa sina chochote na mtu yoyote, sio tu Burna Boy, mtu yoyote nikisema itakuwa tena nishakata ile kiu ya kile kitu changu. Mimi napenda kitu changu kiwe kama surprise tu yani. Bwana, kama kifo au chafya.
Sawa, sasa hivi kuna wasanii ambao wanafanya vizuri sana alafu tunaona uwezo wao ni wa kawaida, ujanja ujanja umekuwa ni mwingi sana. Alafu wale ambao wana uwezo sana kinoma, yani muziki wakali kinoma, hawaonekani kihivyo. Mavoko, hii nafasi unaionaje? Haikuumi kuona watu ambao wanafanya ujanja mwingi kwenye muziki afu nao wanafanya kufika haraka sana kuliko ambao wanajua sana?
Mimi bado sijapata vizuri swali lako. Yaani nini unalenga?
Yaani
Nani mjanja sasa? Mimi sijaona.
hizi zipo bwana bora hao wajanja wajanja wanadokoa dokoa kwenye nyimbo, lakini kuna wale waimbaji kabisa kina Rich Mavoko afu ndo kama bila wapewe nafasi.
Mbona hata mimi nadokoa labda maybe. Hata mimi pia nadokoa, kuna nyimbo nini. Mimi nachodhani sanaa ina vitu vingi. Wewe ukijua hivi watu wanajua hivi. Hakuna mtu mjanja. As long as tu anapendwa na watu, anachokifanya hiyo ndo sanaa yake. Kwa hiyo ukisema yeye ni mjanja anapendwa, maana yake wewe sio mjanja. Yaani hujakuwa kwenye maujanja mpaka kupendwa. Kwa hiyo mimi naweza kusema hakuna mtu mjanja, hiyo ndo sanaa yake anavyoifanya. Kuna mwingine hawezi kufanya chochote mpaka awe na maybe skendo na vitu hivyo hivyo hivyo, ndo sanaa yake ilivyo. Ukisema yeye anakosea, wewe ndo utakuwa unakosea, kwa sababu hiyo ndo kitu ambacho labda yeye inampa nafasi na watu kweli wanampenda, watu wanapenda kwa sababu ya vitu hivyo. Kuna mwingine anaamini atapiga tu goma lake kali atalala ndani, ndo sanaa yake yeye ilivyo. Kwa hiyo mimi naamini hakuna mtu mjanja, kila mtu anapambana na kila mtu ana kitu chake. Hizo ndio sanaa zao zilivyo.
Okay. Sawa, imekuwa poa sana mzee wangu. Tunawaambia nini mashabiki zako, wategemee nini pia? Tunaingia 2021, au sio?
Bado sijaingia.
Tunaelekea mzee wangu, au sio?
On the way.
Tunaelekea so tutaona kwamba ni mwaka ambao umekuwa na vitu vingi. Watu wengi wanakuambia corona imezingua nini, na wategemee nini sasa baada ya kupata mini tape, waendelee kupata hizi videos zinakuja kuja hivi kidogo kidogo, au wanapata ngoma mpya pia?
Oh, video si mpya hizo. Video ni mpya. Kwa hiyo kama inaibua tena ngoma, japokuwa imetoka Agosti, lakini ukitoa hata kwenye mwezi wa 12 kama ni chupa ni kali, inainua tena ngoma. Ya, wategemee tu vitu vizuri nafikiri na tuko kwenye mwisho wa mwaka, tuombeane heri, umri mrefu.
mashabiki zangu mimi na wasanii wengine pia, ili tupate kuona maajabu ya Mwenyezi Mungu.
Okay.
So mimi naombea heri tu na umri mrefu.
Okay. Sasa ulipata shida kidogo kwenye mini tape yako, kwenye usambazaji wa kazi kwenye platform zako.
Yeah.
Vipi sasa hivi imekaaje?
Oh, nafikiri kuna watu wali upload kama nyimbo zangu, kuna watu wame upload karibia nafikiri kwenye digital platform sehemu kadhaa kadhaa, kuna watu ambao wame upload ambao wapo hapo Tanzania, ambao mimi naweza kusema ni kama ujangili yani. Kuna vitu bado vinaendelea vinatuumiza sisi hata kama hatuwezi kusema kwa pamoja, lakini ni sio vitu vizuri. Mimi nimetumia muda wangu labda miezi hata 10 au mwaka kutengeneza kitu changu, kujificha, kufanya vitu vyangu. Unakuja wewe unaichukulia tu ni cheap, yani ni kawaida tu. Hata kama nimetumia muda wangu hau, yani au nimepata tabu kushoot, kufanya nini, kukesha, kutafuta melody, kutafuta maneno, kufanya sound iwe tofauti, hivyo vitu vyote wewe unachukulia kawaida easy. Mtu anaenda anaweka zile kwenye digital platform ajipatia pesa. Kwa changamoto hizi bado zipo.
Okay.
So zile za kuuza kanda sasa wezi wameingia kwenye digital.
Okay.
Yeah.
Okay. Sawa. Bora kusuka au kuweka dread kwa Rich Mavoko?
Mimi vyovyote unaweza kushangaa wiki ijayo nimenyoa. Mimi vyovyote babu nitavyojisikia tu. Kwa hiyo yani siishi kwa sababu ya mtu fulani akipenda. Mimi nikipenda ndo jisikia fresh, nimependa mimi.
Okay.
Yeah.
Asante kwa muda wako bro.
Poa poa poa.